Kwa upande wa habari za michezo za kimataifa, tuungane na mwanamichezo wetu Louis Sendei kwa mengi zaidi.
Kampuni ya utengenezaji wa vifaa vya michezo na mavazi ya Adidas inatarajia kusitisha mkataba wake wa mamilioni ya dola kwa bodi ya wanariadha ulimwenguni kufuatia kashfa zinazowakumba wanariadha za matumizi ya dawa za kuongeza nguvu michezoni. Mkataba huo wa Adidas na shirikisho la riadha duniani IAAF uliodumu kwa muda wa miaka 11 ulikuwa uendelee hadi mwaka 2019. Adidas imeamua kusitisha mkataba huo miaka 3 kabla wakati wake kufuatia matokeo ya kashfa hizo za moja kwa moja. Hatua hiyo inafuatia shirikisho hilo la riadha ulimwenguni kugubikwa na madai mbalimbali ikiwemo la baadhi ya wanariadha wa Urusi kugundulika katika vipimo vya dawa ya kuongeza nguvu pamoja na rushwa. Mwezi Agosti, IAAF imetoa makadirio ya mapato ya 2015 ambayo ni dola 42.8 milioni, ikiwemo ya mwaka huu 2016 ambapo michezo ya Olympic inatarajiwa kufanyika katika jiji la Rio de Janeiro nchini Brazil. Kiasi cha dola milioni 81.9 zitatumika. Itakumbuka kwamba mwezi Disemba mwaka jana aliyekuwa rais wa shirikisho la riadha duniani Lamine Diack alijiuzuru wadhifa huo kutokana na tuhuma za rushwa na ufisadi kutokana na kuficha ukweli juu ya sakata la wanariadha wa Urusi waliokumbwa na kashfa ya kutumia dawa zilizopigwa marufuku michezoni, huku rais wa sasa Sebastian Lord Coe akikana kuhusika na mchezo mchafu.